Ni mzee wetu mzuri, amejaribu kusimama, lakini nyota yake sijui nani aliiba.
Amejaribu hata akirudi hapa Kakamega ama Kenya hapa, pato niko na yeye. 2027 akisimama na yeye, asiposimama sitapiga kura, lakini bado niko na baba. Asante sana kutuwakilisha.
Kulingana na wewe, nini imefanya baba akakosa hiyo kiti ya hiyo?
Hiyo kiti yenye ilifanya baba akakosa, Waarabu walikuwa wengi kuliko Waafrika, na ndio kwa sababu wakamshinda, lakini next tutachukua.
Christians and Islam.
Asanteni sana.
Iwapo baba angepita, ni nini chenye wewe ungemisi kutoka kwake kama
Mimi kama papa angepita na aende kwa hiyo kiti ya AU hapa, naye sasa president angejaribu kusukuma wananchi vibaya sana, sababu mtu wa kumkataza atakuwa hayuko. Sasa naomba Mungu bila amerudi, mafuta itarudi kawaida na tutaendelea kama kawaida.
So kulingana na wewe umefurahi ama umehuzunika?
Mimi kwa upande mmoja nimehuzunika, kwa upande wa pili nimefurahi kwa sababu atatuokoa vitu mingi.
Ndugu, tunasema kwamba umefurahi ama umehuzunika?
Mimi nimehuzunika.
Safi.
Yeah.
Na Raila Amolo Odinga ambayo tumekuwa tukitazamia sana haswa kama sisi wa Kenya tulikuwa tunaangalia sana Raila aweze kutuwakilisha katika Afrika mzima. Je, katika matokeo ambayo imetokea unasemaje kuhusu haya matokeo? Umeridhia ama inakuwaje baba? Kwa majina.
Kwa majina mimi ni Walter, mkaaji wa Kakamega Town. Kulingana na kura yenye imeendelea Addis Ababa, kulingana mimi mwenyewe maoni yangu, sichapendezwa nayo ama sichafurahishwa nayo. Maana yake mimi nilikuwa nimeamini mzee wetu Raila Amolo Odinga hiyo kiti yapite nayo, ndiposa nchi za Afrika atusaidie kwa mchanga yenye inaendelea kati ya mipaka, hata Kenya yetu yenyewe iko na maneno. Kwa hivyo mimi upande wangu sijafurahia, kwa nimeamini mzee atapita ndiposa tuwe sawa. Maana yake amejaribu ya Kenya hii ya mwisho, nilikuwa nimeamini hiyo kiti mzee atapita nayo, lakini vile nimesikia sichapendezwa.
Kando na masuala na mipaka, je, kuna baadhi ya maendeleo ambayo ulikuwa unatarajia uweze kupata kupitia kwa Raila Amolo Odinga?
Nilikuwa natarajia maendeleo mingi sana kupitia kwa mzee Raila Amolo Odinga. Maana yake nchi za Afrika angetuleta pamoja, hata badala ya kwenda Amerika kuomba mikopo, sisi wenyewe watu Afrika tungesaidiana through Raila Amolo Odinga.
Labda
Kulingana na wewe, ni sababu gani ambazo zinaweza kufanya Raila akashindwa kuchukua uongozi?
Hapo mahali mimi sichaelewa, kwa sababu najua mtu once akienda kuregister kama candidate, kama ameshindwa wao wanasema huja qualify, lakini kama amequalify, nilikuwa nimeamini tu mzee wangu vile alipita, vile aliregister kwa qualify kwa candidate wetu, nilikuwa nimeamini hapo amepita.
Unamrai arudi Kenya, bado aendelee na ile azimio yake ya kukuwa rais katika kipindi cha mwaka 2027 ama aketi kama mshauri?
Mimi kulingana na maoni yangu, Raila ni wetu, ni mwana Kenya na vile ni mzee wetu mzuri, amejaribu kusimama, lakini nyota yake sijui nani aliiba. Naomba tu arudi Kenya akuwe mshauri mzuri wa Kenya, ndiposa Kenya tusikuwe na mfurukano hapa na pale.
Kando na kukuwa mshauri, Raila ameweza kusaidia hii Kenya kwa vitu mingi sana. Kando na kukuwa mshauri, ni nini kingine unatarajia kutoka kwake? Kwa sababu sasa hivi kile cha AU amekosa.
Raila mimi naomba arudi Kenya, mambo yenye watu wanapotea, wamama wanauawa, vitu mingi, arudi Kenya. Hata hivi vitu yenye naenda juu, tukiwa na Raila nchi itakuwa mzuri.
Asante.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Idi Shikuku nikiwa hapa Kakamega. Mimi kuona kwangu Raila amefanya vizuri kurudi nyumbani kwa sababu hii Kenya inahitaji mzee wa kupatia hao vijana ushauri ili hii Kenya iende mbele. Na kupoteza kwake ni furaha kwangu kwa sababu hii Kenya inahitaji wazee wakuja washikane wasaidie hii nchi ya Kenya so that nchi ya Kenya penye imeangalia ni babaya, kwa sababu hii nchi imebaki ya vijana na wazee wanakuja kusaidia nchi ili sisi vijana tupate umaarufu kutoka kwa wazee.
Lakini kurudi kwa Raila kumesaidia Kenya. Tena maombi yetu ilikuwa hivyo. Ilikuwa Raila arudi nyumbani atusaidie sisi wana Kenya ili tufaidike na zile misaada za nje, kwa sababu Raila anajulikana sana huko nje.
Labda tukiangazia katika uchaguzi wa mwaka wa 2027 ambao tunauangazia kukuja, je, unakisia kwamba Raila ataweza kusimama ama vipi?
Kulingana na uchaguzi na kuja mwaka wa 2027, hata Raila akisimama, yes, tutampigia kura kwa sababu yako na umaarufu wa kulinda hii nchi, kutuweka mahali pengine, kutoa hapa kutuweka mahali pengine. Akisimama kura atapata. Lazima tuwe na competition.
Labda unahisi ni kitu gani ambacho kimefanya Raila kuweza kupoteza kura?
Kupoteza kwa Raila kunaonekana kama ile umaarufu wa kujulikana huko nje haijajulikana sana, kwa sababu huko ni Waarabuni ndio wana, kulingana na lugha tena inachangia. Kulingana huko.
Labda wasia wa mwisho kwa Wakenya ukiangalia kamera. Lilikuwa lilo mwisho kwa Kenya.
Mimi nini yangu ya mwisho ya kwa Kenya, tunaomba tudumishe amani kwa sababu isiwe siasa tena. Raila amerudi nyumbani, tusichukulie kuwa siasa, tutengeneze nchi isonge mbele, tupate misaada ikuje tusaidie hii Kenya ili tuende mbele. Ni hisia tu yangu.
Swali la mwisho, iwapo Raila angepita, ni kitu gani wewe ungemiss kutoka kwake?
Ikiwa Raila angepita tena, kuna matunda huko mbele yenye Raila angeleta. Kuna mahali tungetegemea Raila huko nje.
Ungemiss nini? Ungemiss
Ningemiss ushauri wa mzee hapa Kenya. Ushauri wake ni wa maana hii Kenya.
Na iwapo sasa hivi tena arudi aseme kwamba ameibiwa, utasemaje?
No, umejua uchaguzi mpaka lazima tuwe na mlalamishi. Lazima hiyo ni kawaida. Hata mimi mwenyewe nikisimama kura na nipate nimeanguka, lazima kuna mahali nitasonga. Sitakufa kikondoo. Asante.
Unazungumziaje huu uchaguzi ambao tumepata Raila ameweza kupoteza?
Bwana, mimi nimefurahi Raila arudi nyumbani, hakuwa opposition leader. Sasa sisi tumeomba Raila ndio opposition leader wetu wa muda mrefu.
Bana beru Baluhya, mirembe bosi. Ninaomba kwa heshima kubwa, kabla ninene, mniruhusu kijana yangu mdogo ninamfundisha kazi katika Senate, ni ndugu yangu kutoka hapa Bungoma, aje hapa muone. Mheshimiwa Wakoli. Bandu befu mulembe. Muli balamu? Mimi ninashukuru Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii ambayo amewapa watu wa Mumias. Ningependa kusema mambo mawili, Mheshimiwa Rais, kwamba kijana amekuwa hapa akizungumza mambo ya uchapakazi wa vijana. Mimi naomba wale ambao wanaenda kuandikwa kazi katika kiwanda hiki wawe wazawa wa eneo hili na mkoa wa Magharibi, na wapewe kandarasi na walipwe mshahara ambao unaeleweka. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ni kuomba wasimamizi wa kiwanda hiki, hawa wafanyikazi vile vile waweze kupewa ala na mavazi yanayostahili wanapofanya kazi. Na mwisho, mashamba ya nyuklia na mashamba ya wakulima yalindwe dhidi ya wale ambao wanapenda kuwasha moto na kuharibu miwa ya kiwanda. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki sana. Na Mheshimiwa Rais, sisi tumekuja kama Bungoma kujionea kwa macho miujiza ambayo unafanya hapa Kakamega, alafu tukukaribishe kule Bungoma na tuchape kazi na tuungane. God bless you all, tunawapenda sana.
Matunde mpya kwa wapi?
Wamama eh?
Utamu wa sukari. Shikali hiyo. Abawanga shimchamile. Wazee mmefurahi. Na kila mtu amefurahi siku ya leo. Kwa maana sisi tukiwa wabunge tunasema ya kwamba it is through Rais Ruto ndio bill yetu ya sugar imeenda through. Na hiyo bill imeangalia matatizo ya mkulima. Mimi kama mama nikitembea Kakamega County, nikiona miwa ndio hiyo, obulimi bwesulamo, mimi sifurahi. Lakini kwa ajili ya rais wetu Ruto, sugar bill imeenda through, na tunajua ile masuala ya wakulima itakuwa addressed. Masuala ingine ni masuala ya bei, kwa maana bei ilikuwanga 6,000 na ikaenda 5,000, lakini through the sugar bill mambo ya bei itakuwa stabilized. Kwa hivyo sisi kama watu wa Kakamega County ni shukurani sana. Tunashukuru Rais Ruto. Vile mbunge alisema, ilikuwa tu tarehe 1 alikuwa hapa. Tena amerudi. Aendelee.